Na barabara hizi ni kiunganishi kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine, na hasa ukiangalia Chwaka na ukanda wake wote huu ni eneo ambalo linafanya kazi kubwa ya watalii ambao wanaleta fedha nyingi ndani ya uchumi wa Zanzibar na ndani ya uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Dr. Hussein Mwinyi, msimamo wake na miongozo yake kwetu, tukitengeneza miundombinu ya barabara, maana yake tunakuza uchumi katika maeneo yote. Maeneo hayo niliyoyataja, kuna wakulima wengi sana wanazalisha mazao mbalimbali, lakini mazao yao yanakosa thamani kwa sababu hawawezi kuyasafirisha kuyapeleka katika masoko makubwa kule mjini. Lakini barabara hizi baada ya kukamilika, naamini wale ambao wanataka kupeleka mazao yao wakiamua wapeleke Mwanakwerekwe ruksa, wakiamua wapeleke Jumbi watapeleka, wakiamua wapeleke pahala popote watapeleka. Lakini kama hiyo haitoshi, wale wanaohitaji kule watayafuata wao sasa hayo mazao na thamani ya mazao yetu yataongezeka. Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya mambo makubwa na mazuri. Naomba tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia. Mama yetu huyu kwa hakika ni rais ambaye ameonyesha upeo mkubwa duniani na ni mfano wa kuigwa kwa mataifa mengine. Na nadhani mnasikia yako mataifa wanakuja kujifunza Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, jemedari wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anaendelea kufanya mapinduzi makubwa ya maendeleo ndani ya Zanzibar. Ndugu zangu, nasema hayo kwa ushahidi. Miradi ya maendeleo ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi.
Lengo la ziara ni kuimarisha uhai wa chama. Sisi wanachama kazi yetu ni kulinda uhai wa chama. Tunatakiwa sasa katika kulinda uhai wa chama ni kuhakikisha tunatengeneza umoja wa kutosha katika chama chetu. Tulikuwa na wapinzani wa siasa, sasa hivi tuna wapinzani wa maendeleo. Tunajua sote tumesikia hotuba zao, wanachokipinga ni maendeleo yanayofanywa katika nchi yetu. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeleta maendeleo ya kutosha kila idara.